Yo, oh, kwenye eNewz Big Stories. Yeah, story nyingine inamhusu Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto amesema kwamba yuko katika harakati za kurudisha ndoa ya Stamina, na hii ni kwa sababu tu wamekosekana wazee wenye busara. Umeona, yani wazee fulani hivi ambao wana hekima wamekosekana kwenye kusuluhisha hili swala. Kwa hiyo yeye ameamua alichukua pite nalo kwa sababu Roma ameshindwa kurudisha ndoa, amekimbilia Marekani. Umeona? So hii ni kwa mujibu wa Mrisho Mpoto. Sasa amepiga story na eNewz na ameelezea mchongo mzima jinsi ambavyo ulivyo na harakati yake pia.
Kushiriki kwenye ndoa ambayo itadumu. Hii nafikiri tunataka tuitie baraka. Ndio haya mambo ya kwamba ndoa zinaingia zinatoka zinaingia zinatoka. Nafikiri kuna wazee kama sisi, kuna hekima fulani zinakosekana, wakongwe ambao tumekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Nafikiri wanahitaji upako, wanahitaji hizi baraka tuje tuwape. Kwa hiyo nikaona leo niahirishe shughuli zote nije nimpe baraka ili naye aweze kukaa muda mrefu kwenye ndoa. Nafikiri kitu nitakisema, ndoa ili idumu inatakiwa ifanyikaje. Kwa hiyo kijana wetu, singependa kuona ndoa zinapotea kama za kina Stamina zinaharibika za kina nani huko. Umeona, nafikiri walikuwa wamekosa hekima na busara za watu kama sisi. Na Stamina nitamtafuta pia, na ile ndoa nitairudisha. Ile ndoa ipo, ile ndoa Stamina nitairudisha.
Unasema wewe unaweza kurudisha ndoa Stamina?
Na uwezo, kwa sababu kosa lilofanyika ni sehemu ndogo tu ambalo nitamtafuta Stamina, ni kijana wangu, ni kijana wetu, nitamtafuta na kuhakikishia tutairudisha ile ndoa ipo.
Wazee lakini wameshindwa kuirudisha.
Unaweza kuwa mzee lakini huna busara. Sisi wazee lakini wenye busara, tuna hekima, tuna maneno ambayo ni dawa. Nimekwambia sisi tuko kwenye ndoa tuna miaka 18. Sasa hivi nakwambia tarehe 25 leo na miaka 18.
Da, bwana.
Na nitachelewa sasa. Unajua muda wa kazi, unaweza kama muda wa kula saa hizi na nini au
Okay, wakina Roma wameshindwa kuirudisha ile ndoa.
Roma sasa mimi si mkongo wake, Roma mimi si kaka yake. Kwa hiyo Roma mwenyewe pia anatakiwa nisubiri. Kwa hiyo Roma yeye kaleta ujanja ujanja kakimbia Marekani. Umeona bwana? Kama mtu anaweza kaacha nchi ataweza kurudisha ndoa.
Unasema?
Kama anaweza kaacha nchi anaweza kurudisha ndoa. Roma ni kijana wangu yule kakimbia. Hawezi kurudisha ile kitu ile. Umeelewa eh? Kwa hiyo kama yeye hawezi kurudisha, sisi tunaweza kurudisha. Na hii haivunjiki. Salama jamani. Mmependeza sana. Ni huko. Haivunjiki nakwambia. Hii tunaokwenda haivunjiki. Kwenda Morogoro, Morogoro si hapa, Morogoro na Marekani wapi mbali? Aje hapa, ndoa imevunjika yeye akiwa Marekani. Aje hapa. Roma, kama unanisikia, rudi Tanzania uokoe ndoa ya Stamina. Kwa sababu wewe ndio umevunja ndoa ya Stamina. Mimi naambia ndio mtu pekee kwenye rekodi ya Stamina ameingia kwenye rekodi ya dunia. Kwamba ndio mtu pekee ndoa yake imechukua muda, ndoa imekuwa kubwa, lakini namshangaa mtu kama Roma anashindwa kurudi hapa Tanzania kwa sababu ya Umarekani, anashindwa kurudi hapa kuja kumsaidia Stamina. Yeye ndo alikuwa mpambe, yeye ndo alikuwa mshauri, yeye ndo alikuwa best man, alikuwa nani? Anashangaa magorofa. Nitakaa na Stamina, Stamina ni kijana wangu, nampenda na ndoa yake tutairudisha. Wamekengeuka, wametereka, watarudi kwenye ndoa kama kawaida. Hiyo nawahakikishia kwa 100%. Yeah. Watu wanafikiri wanawake wengi au wake zao wengi wanafikiri wanapenda pesa. Kwa unakuta mtu anatumia madawa, anafanyaje, anafanyaje, anafanyaje. Kuwa mtulivu kwenye ndoa yako.
Utulivu wa namna gani mjomba?
Utulivu. Mimi si mkubwa, nimeongea.